Unaambiwa nenda kabonyeze, weka alama za kidole. Nakwambia usomi, usikubali kubonyeza zaidi ya mara moja. Sasa ndugu zangu, usikubali kubonyeza alama ya kidole zaidi ya mara moja. Tunaelewana ndugu zangu wananchi? Kwa sababu kila unapobonyeza hiyo ni usajili tofauti. Sawa sawa. Sasa unakuta laini zenu hizi nyingine zinaenda kutumika na watu ambao wasiokuwa na namba, wasiokuwa na nia njema. Ndio maana tunasema nendeni mkahakiki. Na wala uhitaji ni kwenye simu yako 106 alama leo. Hakiki namba zako. Namba uijui, nenda kaifute. Tunataka tuwe wakali kidogo sasa hivi katika masuala ya utapeli wa mtandao. Kwa hiyo niwaombe sana sana tutumie fursa hii kuhakiki namba zetu. Ikiingia pale itakuonyesha. Unaweza kuhakiki vile vile kama namba yako, lakini unaweza kuhakiki kama namba zote ambazo zimesajiliwa kwa jina lako nazo unaweza ukaziona kupitia nyota 106 alama ya reli. Na tutaendelea kushirikiana na makampuni ya simu kuhakikisha kwamba tunazifanya mapitio. Namba ambazo tutakuja kuziona kwamba hazijahakikiwa na mtu hajazihakiki, nazo tutazifunga. Tutazifunga baada ya muda. Kwa hiyo sasa tunasema tuifanye, kila mtu afanye kwa hiari, lakini baada ya muda zoezi hili tutawapeni muda na uhakiki unapaswa kufanya mwenyewe, na kwa sababu sisi tunaona, wewe ukihakiki, sisi tunaona kwamba namba yako umehakiki. Kwa hiyo niwaombe sana muhakiki namba zenu ili si mkapata shida ya sisi kuzifungia zile namba ambazo hatuja hakiki.
Sisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tunafanya kazi ya mawasiliano pia. Kilichotofautishwa hapa ni kwamba sisi tunajenga barabara, madaraja, tunanunua ndege, reli. Ukitaka kupeleka mzigo unaweza ukapakia kwenye treni ukapeleka, lakini ukitaka kufikisha salamu mbalimbali na taarifa, hata fedha siku hizi unakuja kwa wenzetu wa software, Wizara ya Mawasiliano. Jambo la tatu, nataka niwapongeze sana Wizara ya Mawasiliano, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kwenye vyuo vikuu wanafunzi wengi walikuwa wanasoma kozi ya mawasiliano ilikuwa haijulikani vizuri. Kupitia kazi ambayo amefanya kwa muda mfupi katika wizara hii imetambulisha sasa, wanajua kwamba ukisoma mawasiliano maana yake unamaanisha kitu gani. Hongereni sana kwa kazi hiyo nzuri. Lakini jambo lingine, sisi watu ambao tunatoka mipakani, mimi natokea kule Tarime, watu wanatoka Kigoma, Kagera, unaenda karibu na Malawi na Msumbiji, tulikuwa tunatumia ukipiga simu zinapatikana zile za ng'ambo, na hiyo shida haijaisha. Lakini siku hizi watu wengi mikoani wanatumia laini za TTCL. Hongereni sana kwa jambo hili kubwa. Watu wetu kule wameanza achana laini zingine, wanatumia laini ya TTCL. Niomba jambo hili lifanyike, liendelee kufanyika kwa sababu nafanya muunganisho pia na watu wetu. Lakini naomba niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuko pamoja na nyie katika shughuli hii ya leo ya kuzindua tovuti, lakini pia na mpango mkakati wa wizara. Tutatoa kila aina ya ushirikiano.
Wakati wa utekelezaji wake, mpango mkakati unaweza kuhuishwa au kuboreshwa kukidhi matakwa ya kipindi husika, hasa hasa kuendana na teknolojia inavyokuwa. Tunaongozwa na kauli mbiu yetu ya kutembea pamoja katika uwajibikaji kwa matokeo makubwa, lakini kwa furaha, ili tuweze kuwahudumia wananchi. Maandalizi haya yamechukua muda takriban miezi 6, na yenyewe tumeongozwa na wawezeshaji kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora, kwa kushirikiana na kikosi kazi kilichoundwa na watendaji wa wizara